Jito lina maji mazuri yaenda ulimwenguni,
Baraka
la meta meta nalo linang'aa, walijua jito hilo na kuita nawe njoo utafute maana maji yake, maji yake.
na uweza wako ukawe juu yao katika jina la Yesu. Amen. Maji yake yapoza moyo nawe.
Oh, wewe nawe, nawe, mimi nakuita
Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa ajili ya ulimwengu, unakwenda kufa kwa habari ya dhambi na unakwenda kufufuka kwa habari ya haki.
nawe njoo, nawe njoo, maana maji yake
Unakwenda kufa kwa habari ya haki kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha Warumi sura ile ya 6 aya ile ya 24, kwa sababu kwa njia ya ubatizo unaacha mwili wa dhambi, yaani mwili wa kale, na unapoinuliwa katika maji unainuka na mwili mpya, yaani mwili wa utukufu, sawasawa na Yesu Kristo alivyokufa na kufufuka ile siku ya tatu.
yapoza, yapoza moyo.
Kwa hiyo unaitazama dunia kwa mara ya mwisho, unaiaga dunia kwa habari ya dhambi na unaokolewa tena kwa habari ya haki. Amina. Batiza leo, batiza leo kwa jina la Yesu Kristo.
Wanao maji
Amina.
waimba kwa shangwe kubwa, makosa na shida yanaondoshwa, wote waoshwa na Bwana.
Mtakatifu Baba mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana mfalme wa amani aliyesema aaminiye na kubatizwa ataokoka. Tazama Baba, mtumishi wako, mtoto wako uliyemchagua ameamini na kubatizwa katika jina lako lenye nguvu, lenye mamlaka.
Kuita
Mfalme wa amani, namwombea nguvu mpya na uwezo mpya na ujazo mpya kuanzia sasa.
nawe
Bwana, kainue karama ndani yake, karama ambazo Bwana mfalme wa amani tangu kuwepo kwa msingi wa ulimwengu, katika jina la Yesu Kristo.
utafute maana maji yake
Namwombea nguvu mpya, uwezo mpya, maarifa mapya, kipawa kipya katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na kila nguvu zote za mwovu shetani, zikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu mpya, pokea uwezo mpya, pokea nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Jito hilo latoa maji mengi matamu yapendezayo, yaponya magonjwa, yatia nguvu, uchafu watakasika.
Michael, umekubali kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Itazame dunia kwa mara ya mwisho, unakwenda kufa kwa habari ya dhambi na unakwenda kufufuka habari ya haki, kama maandiko yanavyosema katika Petro wa kwanza 2:24, yeye mwenyewe alitoa dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukawa wafu kwa mambo ya dhambi, tukawa hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake Biblia inasema kwamba mliponywa.
Mimi nakuita wewe njoo utafute hayo maji yake Bwana, maji
Warumi 6 mstari wa 4 maandiko yanasema kwamba unapozikwa katika maji unakufa pamoja na Kristo, unapoinuliwa katika maji unafufuka pamoja na Kristo. Unakwenda kufa kwa habari ya dhambi, kwa sababu umekubali kumwamini Yesu Kristo kwa hiari yako na kwa hiari yako.
mimi nakuita ndugu yangu, nawe njoo utafute, utafute maana maji yake
Leo nakubatiza kwa jina la Yesu Kristo. Ubatiza Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, asante Bwana kwa ajili ya mtoto wako ambaye Bwana mfalme wa amani ulimchagua toka
Amen. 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 Amen.
yake huyo Bwana.
kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Namwombea nguvu mpya na uweza mpya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kaendelee kumtumia kwa viwango vya tofauti, kaendelee Bwana kumwinua Bwana kutoka utukufu hadi utukufu, sawasawa Bwana na ile kalamu uliyoweka ndani yake, sawasawa Bwana vipawa ulivyoweka ndani yake, sawasawa Bwana na huduma uliyoweka ndani yake. Asante mfalme wa amani na Bwana wa mabwana, kazidi kumwongoza na kumtetea na kumpigania. Namwombea nguvu mpya katika jina la Yesu.
Maji ya jito hilo ni uzima unaotoka kwa Yesu.
Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu kuanzia sasa katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen.
Kiasi kikuu
Amen.
imemwagwa tusafike na
Zako. Asante Bwana kwa ajili ya kwa ajili ya
Amen.
kuita
watumishi wako hawa ambao Bwana umewapa neema ya kubatizwa siku ya leo. Bwana, kaendelee kuwaonekania na kuwasimamia, kaendelee kuwabariki, kaendelee kuwatetea, kaendelee kuwapigania na katika huduma na katika kaendelee kuwaonekania katika jina la Yesu. Amen.
Amen.